Mimi naitwa Onea Ishmaeli, ni meneja wa TRA wilaya ya Kilwa mkoa wa Lindi. Hapa Somanga tuna semina ya huduma kwa walipa kodi, na ni semina inayohusiana na wajibu na haki za mlipa kodi, na tulichokuwa tunazungumzia hapa ni swala la umuhimu wa kuwa na TIN, namba ya utambulisho wa mlipa kodi. Tumewapa elimu ni namna gani TIN inaweza kuwa na umuhimu kwao, hasa wanapotekeleza wajibu wao katika shughuli zao mbalimbali za kila siku za biashara, za kiuchumi pia. Kwa hiyo mojawapo ya faida ambayo tumewaambia ni kwamba inakuwezesha kupata huduma mbalimbali za serikali. Mfano, mtu anaweza kuwa na leseni ya anataka kama leseni ya udereva wa vyombo vya moto, pia kuwa na kumiliki chombo chochote cha moto unatakiwa uwe na namba yako ya utambulisho wa mlipa kodi. Pia inakuwezesha kupata leseni ya biashara. Huwezi kupata leseni ya biashara bila kuwa na namba ya nini? Ya TIN. Kwa hiyo ndio maana tumeona hii ni elimu muhimu sana kuwatembelea waheshimiwa.
Nashukuru sana. Mimi naitwa Faraji Saidi Mkikima, ni meneja msaidizi wa huduma kwa walipa kodi mkoa wa Lindi. Leo ilikuwa ni siku ya pili ya mwendelezo wa mafunzo yetu kwa walipa kodi kuhusu taratibu mbalimbali za Mamlaka ya Mapato Tanzania kuhusu masuala ya kodi. Leo tulibahatika kufika katika kata ya Somanga, wilaya hii ya Kilwa. Ni mwendelezo wa mafunzo haya kwa walipa kodi wa wilaya hii ya Kilwa. Leo tunahitimisha. Kwa hivyo tuliweza kukutana na wafanyabiashara wengi ambao tuliwaelekeza mambo kadhaa kuhusiana na mambo ya kodi, kufungua biashara, namna ya kupata tini ya biashara. Lakini pia tulizungumzia kuhusu matumizi ya mashine za EFD na nani wanatakiwa kutumia mashine za EFD. Kwa kweli wafanyabiashara walikuwa wanaonyesha kwamba wana kiu ya kujua kwamba taratibu za kulipa kodi, nani anastahili kulipa, nani anatakiwa kutumia mashine. Kwa hivyo tulipata wasaa wa kuelekeza na wafanyabiashara walipata muda wa kuuliza maswali na tukawapatia ufumbuzi, tukawapatia ufafanuzi wa majibu ya maswala yao kuhusiana na EFD. Kwa hiyo sasa uelewa kwa kweli katika eneo la Somanga ili nadiriki kusema uelewa umeongezeka, uelewa ni mkubwa, na tutegemee kwamba wafanyabiashara hawa sasa watakuwa ni mabalozi wa Mamlaka ya Mapato katika kuwahimiza wenzao, kwanza kutoa risiti kwa mauzo wanayofanya, na pili kudai risiti kwenye manunuzi wanayonunua, lakini pia wale wanaostahili kutumia mashine za EFD watafanya hivyo.
Kwa majina naitwa Salum Mikulu, mimi ni katibu wa wafanyabiashara kata ya Somanga. Tunashukuru sana ujio wa TRA pamoja na wadau wengine, wametupa elimu ya kutosha. Hii semina hakika imeleta mwanga katika kata yetu, hususani katika masuala mazima ya TRA. Kumekuwa na mkanganyiko mkubwa sana katika swala la makadirio ya kodi, lakini kwa ujio wao umefufua matumaini mapya katika swala zima la ulipaji kodi. Tunawashukuru sana.
Hassan Isa. Kwa hiyo mimi kama mfanyabiashara nashukuru kwa mfumo huu, mimi nimeupenda kwa sababu wafanyabiashara wengi wa mwambao huku tulikuwa tuelewi jinsi ya biashara zinavyoenda, lakini kwa semina hii kwa mkoa wa Lindi mimi nashukuru sana. Kwa hiyo uelewa wangu mimi leo tumepata mafunzo haya yanastahili, na naomba waendelee. Kuna vijiji kama Pande, Mandawa, wapi waendelee kuendelea kuyafanya.
Farida Samuli ni mfanyabiashara wa vinywaji baridi maarufu, jina la ofisi yangu inaitwa Nea Mini Supermarket. Tunashukuru kwa elimu. Elimu hii ilikuwa inakaa muda mrefu sana mpaka inatuvutia. Hata imefikia watu wengine sisi tumewahi kununua mashine hatujajua kama tunarudishiwa, yani miaka 10 ya nyuma. Kwa hiyo huwezi tena ukadai leo, yani kama vile ndio kwanza tunasikia kama kuna haki ya kurudishiwa mashine. Kwa hiyo ombi langu mimi ni kwamba hizi semina angalau ziwe mwaka mara 3, ili watu wapate kufahamu haki zao, tufahamu wapi tunapokosea, wajibu wetu na haki zetu.